Ko Kipchumba Yegon. Ingetoune logoiwek county niton nebo Kericho ole kakobor kaimetabgei kiboitinik cheboisie en mbarenik choton chebo chaik kotinygei ak boisietab mashinisiek choton chebute chaik koboto kakaetabgei nebo lipanetab chepkondok anan ko melekwekwak. Mwoe kiboitinik choton kobun counties chebo Kericho ak county nebo Bomet kole kampunisiek chebo chaik noton cheboto Browns konyolu kobois anan kobos boisietab mashinisiek choton chebo kasari kasarta neisuldoen butetab chaik en mwaet kole noton kobeten icheket boroinwekab boisiet. Niton ko kosubkei ak boisiet noton nebo butetab chaik keboisien mashinisiek choton chebo kasari chekoki anan chekikimuch ketoi en kenyisiek choton 10 choton chekokobata.
And I want to appeal to the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. During the campaigns, watu wako walipromise ya kwamba serikali itahakikisha kwamba wamereduce machine almost by 50%. Lakini as we speak, machine zimeenda up to 100%. Kwa hivyo ni ombi la wafanyakazi, na ukiwaangalia wanangojea serikali iweze kusema kitu juu ya hizi mashine ambazo zimemaliza wafanyakazi. Pili, mambo ya casualization. Casualization, wafanyakazi wengi wale permanent wameenda nyumbani, wale wamebaki ni wabarua. Kuna kampuni nyingi kama hii ya karibu hapa inaitwa Kipsigis ambayo inatesa wafanyakazi, watu hawalipi mshahara. CBA ambayo tulimaliza 2021 2022 mpaka leo haijakuwa registered. It is an appeal ya kwamba hiyo kampuni iwe tayari iweze kulipa wafanyakazi on time, kama sivyo wafunge biashara na waende nyumbani. Jambo lingine ni ya kwamba kuna watu wa KTDA wamefanya outsourcing. Kampuni nyingi za KTDA zimeleta watu wageni ambayo mshahara yao ni duni, lakini wale permanent wanaendelea kukwisha.
Baada ya hii Labor Day hawataweza kumaliza maneno ya mishahara ya wafanyikazi wa Kipsigis ambao wamekwama, tunaenda mgomo. Iende kwa multinationals. CBA ya KTDA. Tulikuwa tumekaa CBA ya KTDA ni majuzi kwa mwezi wa 4. Tukaelewana ya kwamba tuongelee vitu, tupunguze mambo mengi, tuongelee maneno ya mishahara. Ni nini ilifanyika? Ni kwamba tumeongea, tumefika mahali tumebakisha vipengele vya pesa peke yake. Let me ask, mfanyikazi ataishi namna gani kwa nyumba? Umempea ndio nyumba, umempea maji, chakula hana, mshahara hana, watoto wataenda namna gani shule? Wafanyikazi wanasema kwamba watoto hawajaenda shule tangu watu wafungue shule.